Cha Kenyatta kinatarajiwa kufanya sherehe yake ya 55 ya kufuzu kwa mahafali hapo kesho. Waliohitimu kwa kozi mbalimbali hii leo walishiriki mazoezi katika uwanja wa mahafali ya chuo hicho, wakieleza msisimko na hamu ya siku hii muhimu kwa maisha yao. Jumla ya mahafali 3,011 wakiwemo wanafunzi wa kimataifa kutoka nchi 14 watapokea vyeti vyao.
Katika pilka pilka za lala salama kwa mahafali wanaojitayarisha kupokea vyeti vyao rasmi hapo kesho, wengi wao wakijawa na nyuso za bashara kwa kumaliza masomo ya chuo kikuu salma salmini, kwani wahenga husema mcheza kwao hutuzwa. Sherehe ya 55 ya mahafali wa chuo kikuu cha Kenyatta itafanyika hapo kesho Julai 19, huku usimamizi wa chuo hiki ukifanya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya sikukuu katika uwanja wa mahafali wa chuo hiki, ambapo waliohitimu kwenye kozi mbalimbali wakifanya mazoezi katika maandalizi ya kesho ili kuhakikisha kila mtu anakuwa shwari bila tafrani yoyote. Wakati wa mazoezi, wanafunzi wengi walionyesha msisimuko na hamu ya kuhitimu, hatimaye wakisifia kiwango cha elimu katika taasisi hiyo kuwa cha aina yake. Walipata fursa ya kueleza matarajio yao baada ya shule. Christine Macharia anayehitimu na shahada ya uguzi alikuwa na haya ya kusema.
My name is Christine Macharia. I'm graduating from Kenyatta University with a bachelor's degree in nursing and public health. My experience in KU has been a roller coaster, both in every aspect, socially, academically. I've had a good time. And yeah, I'm really proud to be an alumni of KU. Yeah.
Brian Abunga naye amesema amekuwa katika chuo kikuu cha Kenyatta kwa kipindi cha miaka 6 ambayo imekuwa ya kufana, akiongeza kwamba amekuwa akitarajia kuhitimu kwa sababu safari imekuwa ndefu sana na iliyojaa matumaini tele.
University for 6 years now. I joined in 2018 and I thank God I've managed to finish it up. And for the last 6 years now, being that there are some 2 years that I was trying to finish up some few units that I decided to add. The experience has been awesome, and I've loved the stay here. I've loved the moments that I've been here, but I've been anticipating for this day to graduate and at least get to seal the degree.
Jumla ya mahafali 3,011 watahitimu kupata vyeti vyao hapo kesho, wakiwemo wanafunzi wa kimataifa kutoka nchi 14 za nje.